Nikamini kwako upendo hauna maana, naye kupenda sote twende mbele, ndiye unanirudisha nyuma. Najinyima nampa fedha, anadai mi mshamba na nchuna. Kweli unapotenda mema mara nyingi faida hakuna. Nilipoza na imani yangu ya kutaka nife kama shujaa, nikiamini bora nishibe sumu kuliko kufa na njaa.
E bwana, mambo vipi? Leo kutokea katika studio za Kings nimekuja kumtembelea ndugu yangu Vanillah. Of course kuna mengi sana kupiga story, kuzungumza hapa, unafahamu ana ngoma yake mpya Sijazoea, bonge moja la ngoma, na ndio sababu pia ya mimi kuja kupiga naye story. Mwaka umeanza, hatukuzungumza, tuliongea nafikiri ni mwaka jana eh?
Yeah, mwaka jana kwenye daladala tour ile.
Mwaka juzi. Ngoma yako ya For You.
Yeah, ndio ilikuwa mara ya mwisho mwezi kama wa 5 fulani hivi.
Okay.
Mpaka leo ya, ni kipindi kirefu.
Ilikuwa ni ngoma yako na Angela For You, bonge moja la ngoma.
Yeah, kabisa.
Ukiangalia ile ngoma ni ngoma ambayo imefanya vizuri, lakini pia namba ya watazamaji inaongoza kama sijakosea, lakini haina video eh?
Unajua mwaka jana ulikuwa ni mwaka ambao ulikuwa na mambo mengi sana. Yaani kwenye upande wa project zangu kulikuwa na mambo mengi sana. Ndio maana video ya For You ilifanyika, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba material ya video yakawa yamepotea, yamecorrupt. Kwa hiyo kuna energy fulani hapo ambayo ilikata, tukaona bwana acha jambo liende kama linavyotakiwa kwenda, kwa sababu mambo yalikuwa mengi sana. Na nashukuru pia mwaka tumeumaliza vizuri na hayo yote, lakini mimi nashukuru tu ni kwamba For You bado iliendelea kupokelewa na watu, bado wanatamani pia kuona video na vitu kama hizo, lakini kitu ambacho watu hawajui ni kwamba video ilifanyika na material yakapotea.
Da, hiyo inatokea wasanii wengi sana na inakata kwelikweli. Ilikuumiza kiasi gani?
Kwa mimi lazima, yani unajua ilinichukua sana. Kwa sababu gani? Ni wimbo ambao ulikuwa tayari una mapokeo mazuri na watu wanahitaji sasa kuuona kwenye picha. Alafu baada ya kufanya video na material yakapotea, yani kwamba ni kama haukufanya tu. Yani kwangu mimi kiukweli niliona mbona kama vile da, kwa nini mimi? Lakini mwisho wa siku mimi huwa najitahidi sana kuelewa kwamba kila kitu huwa kinakuja na sababu zake. Kwa hiyo huwa najitahidi sana kujipa hiyo kauli ili mradi mimi niendelee na focus yangu ya kufanya kazi kama kawaida. Kwa hiyo niliishi nayo tukaendelea, japo iliniumiza sana, lakini hakuna jinsi.
Nani ambaye aliongoza video yako?
Kiukweli kwa mengi ambayo tushayaongea nisimtaje tu, ni ndugu yangu sana ya sure.
Pole sana. Nimejiuliza mbona hii ngoma kali na ilipokelewa kwa ukubwa, maandalizi pia ya kuachia audio ilikuwa ni makubwa sana, tukapiga daladala tua ile sehemu mbalimbali, lakini mwisho wa siku haikutoka. Da, pole sana. So mwaka jana ulikuwa kidogo na changamoto kama hizo. Unauzungumziaje mwaka jana kwenye muziki wako?
Mwaka jana mbali na hizo changamoto, lakini pia mwaka jana ulikuwa na mazuri mengi sana kwa upande wangu. Kwa sababu naweza nikasema changamoto zilikuwa ni ndogo kuliko baraka zenyewe za mwaka. Kwa sababu mwaka jana mbali na kuachia For You, niliachia pia wimbo unaitwa Shika featuring Baddest, ambao pia nao ulipata changamoto ukawa upatikani kwa mwezi mzima kwa upande wa YouTube. Kwa sababu kuna story kidogo hapo ambapo ni mimi nilifanya ule wimbo kwa beat ambayo ilikuwa ni ya kununua. Yaani kwamba wale producers ambao wanaweka beat mtandaoni. Mimi nikawa nimependa ile creation na sikutaka niende kwa producer mwingine asample, kwa sababu tayari mwana alikuwa ashafanya kitu kizuri. Kwa hiyo nikaongea naye akawa amenitumia data nikawa nimefanya. Na Shika ni wimbo ambao nimeufanya 2021 mwishoni. Kwa hiyo ni wa muda mrefu, ila nimekuja kuachia mwaka jana. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba kuna msanii nadhani sio anatokea Kongo nadhani. Yeye pia alichokifanya sasa, yeye alisikia ile beat kwa sababu siko mtandaoni, akaenda akaichukua akampelekea producer. Producer wake yeye akasample kutoka kwenye ile beat ambao mimi nilienda kuongea na owner wa ile beat na tukafanya kazi. Kibaya sasa ni kwamba hii mitandao kwa upande wa YouTube nadhani wewe unajua sana, mtu akiripoti Wale wanaangalia, wewe uliposti juzi, wewe umeposti leo, na maana wewe ndio umezingu. Kwa hiyo yule kwa ile siku ya kwanza akawa ameusikia ule wimbo, akaenda akauclaim wimbo wangu na ukawa umeshushwa. Sasa mimi nikaenda kumwambia producer ambaye ndo ana own copyrights zile, nikamwambia kuna 1 2 3. Yeye alichokifanya, kwa sababu yeye ndo owner, akaenda kuwa claim wao, kwa sababu walikuwa wameiba vile vile, yani inafanana vile vile, akawa claim wao washushe. Kilichotokea ni kwamba wao sasa wakajua wameshayakanyaga, wakataka kuanza kusolve, wakanitafuta mimi niwaombee kwa producer yule ashushe claims, afu wao wairudishe. Bwana, ilikuwa ni yani nikasheshe sana. Swala halikuwezekana kwa haraka kwa sababu producer yeye alikuwa ameona kama hawajaheshimu kazi yake, hawajaheshimu kipaji chake na wame disrespect pia, wanaenda kuwasumbua watu wengine ambao wanafanya nao kazi. Kwa hiyo ikachukua muda mrefu kidogo, yani kujibishana huku na huku na nini, kuongea si mambo ya maandiko YouTube kuwaelezea na nini. Kwa hiyo moja kati ya track pia ambao naona kabisa kama isingefutika ingefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mwezi mzima, baada ya mwezi mzima ndio ikarudi. Kwa hiyo mwaka kidogo ulikuwa na changamoto nyingi, lakini kwa nini nasema changamoto kwangu mimi naona kama zilikuwa ni chache, kwa sababu hayo kutokea kiukweli yanaumiza, lakini kuna baraka nyingi ambazo nimezipata kwa mwaka 2023. Ukiangalia nimeshirikishwa wimbo wa Fort Miss Calls ambao Rapture aliachia album, na mimi ndo nilikuwa msanii pekee ambaye nimeshirikishwa kwenye album nzima. Kuna album pia ya Tommy Flavour ilitoka Wine for Me, nikawa nimeshirikishwa kwenye albamu hiyo. Mbali na hapo nimefanya wimbo wa kwa mara ya kwanza nashirikiana na wasanii wenzangu wa Kings Lala, na nilichokifanya pia watu wakakipokea vizuri. For You pia though ilikuwa ni audio lakini ilipokelewa vizuri. Project gani nyingine ilifanyika? Imetoka muda ya Abdukiba kanishirikisha mimi na Alikiba. Kwa hiyo ni mwaka ambao kidogo umenipa neema nyingi, yani kuwa kuna watu wameniverify, kuna watu wameona kwamba bwana huyu jamaa tuishi naye ana jambo, kwa sababu ya mwaka umekuwa na baraka nyingi. Kwa hiyo siwezi tu kulaumu yale ambayo ni mabaya au changamoto, lakini mi naona kuna positivity kubwa sana ambayo ya sure.
Safi. Mwaka ambao ulikuwa na kolabo nyingi na changamoto za hapa na pale, lakini ni mwaka ambao umeachia ngoma mbili pekee, si ndio?
Kabisa.
Ngoma mbili tu. Kuna mtu mwingine pengine anasema "Vanillah kama vile ametunyima sana ladha." Ndio tumemsikia kwenye kazi za kolabo na wasanii wengine, ila yeye kama yeye as solo artist ameachia kazi mbili peke yake. Kwa nini pengine tulitoa kazi mbili tu?
Nadhani zilitoka kazi mbili kulingana na utaratibu na mambo yalivyokuwa, lakini niseme tu ni kwamba mwaka huu nitafocus sana na kwenye project zangu mwenyewe, na uzuri ni kwamba mimi na mashabiki zangu, unajua mimi nasemaga shabiki yangu akiwa ananishabikia mimi na mimi nakuwa ni shabiki yake. Kwa hiyo mwaka huu ni kweli ni mwaka wa back to back, na nitafocus sana kwenye project zangu mimi. Nitaachia project nyingi sana mwaka huu. Yaani kwa namna yoyote ile ni kwamba kwa sababu kuna nyimbo nyingi sana ambazo yani natamani hata ziwe zinatoka kila baada ya wiki mbili. Kwa hiyo ni mwaka ambao kiukweli mimi nitaachia project nyingi sana. Yeah.
Sawa. Wakati tunamaliza mwaka 2023 Disemba ile waga tunatoa listi labda ya ngoma bora kwa mwaka husika, msanii aliyefanya vizuri kwa mwaka ule. Lakini pia Vanillah tulikuandika pale SNS kwamba ni msanii ambaye pengine kama vile watu hawampi jicho sana ama sikio kwa asilimia kubwa, lakini uwezo wake ni level nyingine, ana uwezo mkubwa sana. Akaja mmoja kuja kucomment pale akasema kwamba anadhani pengine Alikiba haweki nguvu ya kutosha kwa wasanii wake. Wakajibizana wale mashabiki kwenye sehemu ya comment. Nikasema nitakuuliza Vanillah katika hili, unalijibuje hili kwamba Alikiba haweki nguvu ya kutosha kwa wasanii wake, ndio maana pengine watu wanaona wanasogea lakini hawasogei kule zaidi. Ilikoje ili kwako, unalijibuje?
Mimi naweza nikasema kitu kimoja.
Ni sawasawa na yani unajua maoni ya watu ni sawa kuyapokea na kuyazingatia, lakini pia hii imekaa kama mfano labda msanii umeachia audio kali alafu imeenda. Kwa hiyo kinachotokea hapo ni kwamba kila mtu kichwani anakuwa na video yake tayari. Ana namna ambavyo vitu anataka viwe kwenye video, picha ambazo anataka zionekane kwenye video. Mara nyingi sana ukija kuachia video, madirector hapo wanakuaga ni mashabiki ambao wanasema da, bora ingekuwa hivi, bora ingekuwa hivi. Bora kila mtu anakuwa na wazo lake. Lakini kwa hiyo situation kwa upande wangu mimi naona we good. Support ambayo naipata ni nzuri, ni kubwa, na ndio maana mpaka sasa hivi tuko hapa tunaendelea kupush. Mimi naamini misingi mizuri inajengeka tu taratibu. Naamini hata hao ambao wanasema hivyo ni kwa sababu tayari wanaamini kwamba kuna kitu kizuri kwangu, kuna namna na deserve more, lakini wajue tu ni kwamba wakati wa Mungu ni sahihi sana. Unaweza ukapewa kila kitu kwa the way ambavyo watu wana imagine, lakini pia usiweze kufika kule ambako wewe mwenyewe pengine unatamani kufika. Kwa hiyo niseme tu ni kwamba wakati wa Mungu ni sahihi, na support ambayo naipata mimi kiukweli ndio inanifanya mpaka sasa hivi tuko hapa, mpaka kuna watu walikuwa wanijui wananifahamu kwa sababu niko Kings, kwa sababu niko nasapotiwa na ALIKIBA kuona vitu kama hizo. Kwa hiyo tushukuru tu kwa kila jambo na tuseme kwamba wakati wa Mungu ni sahihi sana. Yeah.
Nje watu wanaongea sana, makelele ni mengi katika hili. ALIKIBA anapokaa na nyinyi, waga anawaambia kitu gani kwenye kujenga, lakini pia kuwasogeza nyinyi kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, hasa katika haya ambayo watu wanayazungumza kwamba hiki hiki hiki? Kiba anasemaje mnapokaa naye? Anawaambia vitu gani?
Ni vitu vingi sana kwa sababu kwanza unajua hali sisi tuna vitu vingi sana vya kujifunza kutoka kwake. Lakini moja ya kitu ambacho nakwambia ni kwamba yani unaweza ukawa unafanya drama za aina zote ambazo unazijua wewe, ili mradi tu uweze kutrend, uweze kufanya nini, lakini mwisho wa siku watu wataupokea sana mziki wako kuliko drama, kuliko chochote. Mtu hawezi kudownload kiki, lakini anaweza kudownload, anaweza kustream mziki wako. Kwa hiyo main key hapo ni kwamba ni kuhakikisha unatengeneza bidhaa iliyo bora ili hao ambao wanakufuatilia wawe na kitu cha kujivunia kupitia wewe. Na kitu pekee ambacho mimi naishi nacho sana ni lifestyle pia. Unajua unaweza ukaforce kutaka kuishi lifestyle ambayo kwa level yako pengine inaweza ikawa ni kubwa au imekuzidi. Kwa hiyo ukiwapelekea hiyo lifestyle mashabiki, it means ni kwamba wataipokea ile lifestyle yako. Mambo yakikuia magumu sasa kwamba ile lifestyle imekushinda kwa sababu ilikuwa ni high level, it means ni kwamba itakubidi wewe uje kuishi maisha yako ya kawaida, kitu ambacho mashabiki wao watasema sasa, mwana kaanza kufulia huyu, kaanza kuishiwa. Kwa hiyo kuishi real, kuishi maisha yako, though sio sometimes hauwezi ukawa straight katika kila kitu, lakini at least asilimia hata 75 ya maisha yako yawe hivyo kwa mashabiki zako, yani waone hatua zako bwana, sasa hivi mwanetu sasa hivi kapata kiwanja, kapata kiwanja kweli Bunju huko. Kwa hiyo ni hivyo. Yeah.
WASANII wa Kings labda tuseme ndio mmechagua kuishi katika zoni hiyo. Ni watu ambao katika kuonyesha maisha yenu, labda mahusiano ambayo mko nayo ni changamoto sana, tofauti na wasanii wengine. Ukimwangalia Vanillah, mwangalia Keituga, yani si watu ambao pengine mnayapa kipaumbele mahusiano, na wengine wanatumia hayo kama sehemu ya kuwapeleka, najua zile picha nyingi wakiwa vacation na sehemu kama hizo, lakini kwa upande wenu tofauti, mmeamua pengine kuishi maisha hayo ya kutoku expose mahusiano yenu, au ni vipi?
Kwa upande wangu mimi sasa. Kwa upande wangu mimi nikipata uhusiano ulionyooka kama kawaida, ni mitandao, mashabiki zangu lazima wajue niko penzini. Yaani hapana, bado sijapata la kunyoka.
Hujapata?
Nikipata la kunyoka, baby mama lazima nimtagi. Wauni lazima wakahangaike sana DM na DM zao nitakuwa nasoma. Kwa hiyo mimi kiukweli nikipata mahusiano yaliyonyooka kwamba nikasema huyu mimi kiukweli ananikosha, acha niambie dunia kwamba hapa mimi nimefika, lazima nitashare na mashabiki zangu. Yeah, sure.
So ina maana katika pitapita zako zote, maisha yako yote ya usanii, bado hujabahatika kupata ambaye pengine unaona anakufaa na kumweka wazi?
Yeah, kwa sasa bado. Bado. Yeah.
Basi huu si mwezi wa pili, mwezi wa makopakopa, huwezi kujua pengine chochote kinaweza kutokea.
Inshallah, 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 natamani iwe hivyo. Mambo ya Valentine inafika alafu mimi nakuwa natizama wenzangu, tusitamani hicho kitokee, lakini ndio hivyo, siwezi kuforce sana. Nadhani kila kitu kizuri huwa kinakuja kwa wakati wake. Yeah.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.